Hapa mtoto wangu, jambo.
Sijambo.
Eh? Ndio umeingia sasa.
Ndio.
Habari za chuo?
Nzuri tu mama.
Wanasemaje huko?
Hawana usemi.
Eh? Jamani, umerudi umependeza mtoto wangu, umeng'aa. Eh?
Kweli mama?
Ha, naona kuzuri huko. Nategemea kufaulu.
Ndiyo mama.
Eh, jamani, ukifaulu nitafurahi mama yako. Maana kila siku nawaza mtoto wangu sijui itakuwaje huko. Kurudi umeng'aa hivi, ah, mafanikio yapo.
Mama, nitafaulu. Na hivi nawaahidi tu mnavyosumbuka wazazi wangu kunitafutia hela, kweli tena nirudi nyumbani sio rahisi kwangu mama.
Eti Mungu akujalie mtoto wangu. Na sisi tuje kuwa watu katika watu.
Amina mama. Zaidi ya hapo.
Jamani, Mungu awe nawe.
Amina mama, maombi yenu. Ninawaahidi nitafaulu tu.
Ukifaulu mama mtoto wangu nitashukuru na babako atafurahi. Ka tutakuwa na sisi katika watu, wale katika watu. Ka
Ndiyo mama, mimi nitakuwa zaidi ya dada Rogata.
Eh? Dada Rogata utamzidi.
Ndiyo.
Bado hajaajiriwa, yuko hapa hapa nyumbani.
Lozina.
Oh, dada Rogate.
Wow.
Wow, vipi?
Safi.
Za hapa.
Salama.
Mzima.
Mi mzima za shule.
Safi tu.
Nikumisi.
Mimi zaidi dada.
Mi ndo zaidi yako yani mdogo wangu.
Kweli?
Yani muulize hata mama. Eti mama.
We, nimefurahi. Ona mdogo wako alivyokuja kapendeza, kanawiri, chuo kilikuwa kizuri.
Yani amependeza mama.
Eh?
Anaongea kweli mama?
Umependeza yani umenawiri.
Kapendeza.
Kweli?
Au umependeza. Ila ninachokuombea kwa Mungu mtoto wangu ufaulu hicho chuo chako. Kazi ya udaktari sasa hivi nyingi, ajira ziko wazi wazi, utapata mtoto wangu.
Kweli mama.
Naomba usiku na mchana, hata babako anakuombea kila siku, mtoto wangu akija kutoka huko chuo, yeye ajira yake hiyo udaktari.
Mdogo wangu, hivi kwa kunenepa huko, hivi upataki sabu kweli wewe?
Sapo ndio nini?
Kweli mdogo.
Wewe acha tu mama, mambo ya chuo.
Kama sapo, kila mkiongea sapo sapo.
Mama anauliza.
Mwenzio kipindi nasoma nilikuwa unapata GPA kuanzia 3 na kuendelea.
Hata mimi dada, yani mtihani huu niliofanya, nitagonga 4.9 na pointi 20.
Ha, kumbe muda kula tayari message hii hapa. Agi, njoo.
Abe mama.
Mdogo wangu, umeniletea zawadi kweli?
Abe mama.
Chakula tayari?
Ndio tayari ndo nataka niandae meza.
Ah, vizuri mama, wapate kula hawa, wamechoka.
Sawa mama. Sawa.
Yaani nimekuandalia vitu vizuri. Kwanza juisi. Wewe unapenda juisi? Subiri sasa utaona juisi niliyokuandalia. Nimekutengenezea bonge juisi mdogo wangu.
Kweli?
Utafurahi mwenyewe.
Mwenyewe nimekuta zawadi. Tunakwenda kulala tu nikumbushe.
Kweli mdogo wangu, nitafurahi. Na hizi zawadi nzuri nzuri umeniletea, si eti?
Ndio. Dada, simu yako iko wapi?
Nimeacha chumbani yani, nilikuwa tatizo na yani nimekurupuka tu, nimesikia maongezi ongezi huku niko mama sijui anaongea na nani. Niko hoja nitoke sebleni. Kwa hiyo simu nimeacha huko huko. Kwa hiyo umemisi simu.
Kuna kitu nataka nifanye kwenye simu yako.
Nini tena mdu?
Baba.
Oh, mwanangu.
Wow.
Wow.
Za hapa.
Umekuja? Njema tu.
Nilikukumbuka baba.
Mimi mwenyewe nimekukumbuka sana.
Karibu.
Asante mwanangu, nashukuru sana.
Baba umekuja?
Oh, nimekuja mwanangu. Maliza hapa.
Za hapa nzuri mwanetu kaja.
Nashukuru kwa kumpokea.
Kaja kanenepa kapendeza.
Mwana we, amenishangaza kumwangalia hivi anasema, kweli huyu anasoma au kisha katisha masomo ameacha?
Mambo ya chuo hayo.
Make sio hali ya kawaida kama hii namba muangalie.
Hapana baba, nasoma.
Hivi kweli mwanangu naendelea na masomo?
Muendelee kuongea na mtoto.
Ndiyo nasoma.
Baba shikamoo.
Marhaba mwanangu, habari yako?
Salama, yani baba naona yani tangia umefika yani furaha yote ipo kwa mdogo wangu. Mimi ya.
Nikusahau vipi mtoto wangu kipenzi? Hakuna niliyezidisha upendo hapa, wote nawapenda.
Kweli baba.
Nawapenda yani vilivyo.
Baba japokuwa leo nina furaha ila nahisi kama leo ndo nitakuwa na furaha zaidi. Nielekeze mambo ya huko.
Mwanangu, mambo ya huko sio mabaya.
Kweli baba?
Nimejaribu kuorganize mipango na wenzangu kuhusu mipango ya ajira yako, sio mbaya sana. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote kuhusu ajira.
Sawa.
Mungu atasaidia tu wanangu, mmesoma vizuri. Hapana. Mtaendelea tu kama kawaida, Mungu atawasaidia.
Sawa baba.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, pole na kazi.
Nimeshapoa. Habari za kazi za hapa nyumbani, unaendeleaje?
Salama baba. Nzuri. Tunaendelea vizuri.
Ni vizuri mwanangu.
Mama, chakula tayari.
Asante mwanangu.
Sawa.
Baba, sijui utatangulia kula au uoge kwanza, uchovu nini?
Najua mke wangu hata nikisema niende nikaoge kwanza, yani nakuwa kama chakula kile yani sijakipendelea. Nile kwanza nikiangalie jinsi ulivyoniandalia mimi bwana wako na watoto tufurahi pamoja.
Na watoto.
Mambo ya maji ni baadaye.
Watoto wangu tendeni tukale. Tuombe. Tupo mbele zako Bwana, tunayo furaha kwa kumpokea mtoto wetu leo. Alafu tunaomba na chakula kilichoko mbele yetu ukibariki, kitupe nguvu tukutumikie. Amen.
Amina mama.
Asante.
Nashukuru sana mke wangu, ubarikiwe sana. Mungu azidi kukubariki.
Haya, mmoja ananipakulia baba, mmoja ananipakulia mimi. Tumefurahi leo, tumekula kwa shangwe. Binti zangu.
Kweli mama.
Oh, nashukuru sana mwanangu.
Mama, niongeze chakula?
Inanitosha, asante sana.
Kweli mama?
Inatosha. Asante.
Asante.
Haya. Nikuongeze.
Kingi.
Mama. Nashukuru sana kwa kunijumuisha na familia kushiriki chakula pamoja. Yaani imenipendeza sana. Umenihamisha, yani umenipeleka mbali mama. Yaani nimefurahi sana.
Chakula kitabu kila na watoto wako na baba kiwepo. Unapokuaga kazini kwa kweli nakosa amani. Yaani nina amani leo, nimefurahi. Binti yetu kuja wa chuoni.
Ndio.
Nakula leo kwa furaha.
Ndio.
Alafu kaja kapendeza hivi. Chakula kinapendeza hivi tunavyokula. Mtoto karudi kapendeza. Baba uko hapo hapo. Ndio maana ya familia mume wangu.
Ndio, ndio, ndio mke wangu.
Unaonaje tulivyokaa hivi?
Yaani hata Mungu inampendeza sana kuwa kama hivi. Mungu inampendeza kweli kweli. Yaani tunajawa na furaha. Nipe habari zaidi kuhusu masomo mwanangu.
Masomo yako vizuri tu baba.
Uko vizuri?
Ndio.
Maendeleo ni mazuri?
Ni mazuri.
Yaani unanitia moyo vizuri kweli kweli. Mwanangu, masomo yako naendelea nayo ya udaktari hayana tatizo sana, na hata ajira sio shida sana.
Be baba.
Ni karibu mipango yote nimeorganize.
Ndio baba.
Pindi utakapo umemaliza utajiriwa mapema, maana vyeti vyenu ni vizuri vizuri na vyoangalia maendeleo jinsi yanavyokwenda. Rogate mwanangu, sio na wasiwasi.
Kweli baba?
Nimejaribu kuzunguka hapa na pale kwa wenzangu, lakini nakuta hainipi pressure yoyote.
Ina maana baba kuna matokeo mazuri?
Matokeo ni mazuri tu, wala usiwe na pressure yoyote.
Kweli baba?
Lakini baba, hata kama dada anasubiri ajira, kwa nini usimwekee hata mradi yoyote hapa kama anajishughulisha kuliko kukaa tu hapa nyumbani?
Kwani hakukwambia?
Hajaniambia baba.
Huyu nishamwambia kwamba nimemwandalia kamtaji kiasi angalau nimfungulie kibanda ili anapokuwa na subira kusubiri ajira au anajiongelezea kwenye kibanda chake anajishughulikia shughuli zake ndogo ndogo.
Kweli baba?
Ndio.
Mbona hujaniambia? Unanificha?
Amnasema nini mdogo wangu? Mawazo mengi upo kwenye ajira, mwenzio nawaza.
Sasa hilo tu ulishindwa kuniambia.
Yaani unajua mawazo mengi. Alafu unajua mi mara ya kwanza kabisa mdogo wangu nilikuwa najua kuwa ajira kwa watu sisi kama sisi matajiri tajiri tutapata ajira kiurahisi, lakini nasota.
Sio hivyo, kila mtu anahangaika. Unafikiri matajiri ndio tunapata ajira haraka?
Mi mawazo yangu nilijua hivyo mdogo wangu.
Hapana, hata
Sikutegemea kama nitasota hivi.
yaani kama babako hana kampuni, subiri ajira za serikali zitoke. Unaenda kupanga foleni kama unavyopanga benki pale.
Msilingie sana kutegemea mambo ya utajiri wa wazazi wenu. Muombeni Mungu. Mungu hana upendeleo, awe ni maskini awe ni tajiri, wote ni haki sawa. Kwa hiyo kama ni kusubiri ajira, subiri kama wanavyosubiri hata maskini.
Mungu yupo watoto wangu.
Sala kila siku naomba usiku na mchana, Mungu atawajalia ajira mtapata.
Hujasikia nani furniture hizi hujaziona zipo nzuri. Nini tofauti na venye uliacha.
Baba amejitahidi.
Umeona eh?
Au ni wewe?
Baba, na mimi maneno yangu nikimwambia baba badilisha badilisha.
Eti Sasa nikipiga picha chuoni na watanikoma.
Seme wote. Kweli? Utapendezeje?
Nakwenda na picha za mama, za baba, hata mahali hapa panapopendeza.
Shuleni saizi basi hawatakuonea. Watakuoneje kuwa mtoto wa kishua? Yaani ukionyesha na hii nyumba.
Ndio. Shoga. Hivi asubuhi kupiga picha na kuvimba Insta.
Kweli? Kweli shoga yangu.
Niwatumie na marafiki zangu wale wa Morogoro.
Hivi bado unawasiliana nao?
Ndio.
Nimewamisi.
Ah, wale marafiki zangu sana. Wananisumbua sana na picha za nyumbani kwao. Mara wanitumie nyumba, mara wanitumie nini mazingira ya kwao, mara kaka zao masharobaro. Leo nitawatumia bonge la picha la kwao.
Kampuni ya juu ya sasa hivi naona kidogo imeanza kufanya mambo fulani hivi kama vile anafanya nini sijui. Umeona hii hapa? Hebu angalia kidogo hapa. Yaani wamefanya discount kabisa, angalia mchoro.
Si. Afu mchoro wao mzuri sana. Mchoro wao ni mzuri.
50% kabisa, yani 50% wamevunja bei zao kabisa. Yaani mambo ya ujenzi, ramani, michoro, kila kitu wanakuzia kwa asilimia ndogo sana. Sasa jamaa wako makini sana.
Sasa
Alafu huo mchoro mimi mwenyewe nimeupenda.
hebu zoom tuone picha.
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza naona kama. Unaona?
Sasa.
Hii nyumba ina vyumba vingapi sijui? Hivi ni roshani au sio ghorofa nyumba?
Inaonekana kama ghorofa pia.
Mimi mwenyewe afu nina mpango wa kufanya ujenzi mwaka huu. Sasa itabidi unifanyie mpango wa kuweza kunitafutia ramani ili tuzikabue kabue. Tutazifuatilia ramani ili nizikabue.
Ramani. Ah, sasa haina shida maana notification yao nimeona hapa wamesha saini. So unaona? Ah, jamaa wako serious eh.
Utakuwa vizuri kweli.
Alafu na wewe sio vizuri tunatakiwa ujenge wewe. Mambo gani?
Ngoja
Yaani wewe unasubiri mpaka mume wako akujengee vipi?
Nitajenga tu.
Jenge bwana wewe sasa hivi.
Mimi mwenyewe huu mchoro nimeupenda sana.
Upo sio huu tu miji tu. Sasa mheshimiwa mimi ngoja kwanza niwasiliane nao nifanye namna gani mpaka.
fanya kuwasiliana nao na kufuatilia fuatilia michoro.
Samahani boss. Nahisi tumalizie hii kazi.
Ya, basi ngoja nikumalizie.
Ah, kazi gani na nyinyi mmekumbuka na kujenga bwana? Muda wote kazi kazi. Nyinyi vipi bwana? Ah, ni juu ya bwana isea jamaa wako serious sana. Hii kampuni bwana.
Utaniletea na ile kazi nyingine basi niweze kutuma moja kwa moja jana.
Mwana kwa Sasa bosi mimi nitakufanyia kila kitu bosi. Ah, jamaa mimi sasa hivi ameshanitupia huko nje na wasiliana nao.
Fanya kufuatilia fuatilia tu.
Hii kampuni juu ya aisee jamaa wako vizuri sana.
Maana sasa hizi bwana wamefanya punguzo tusichezea.
Alafu kwa sababu nilikuwa naangalia mpaka yale mauzo yao ya ramani. Na alafu huku jamaa wana complete kabisa mpaka ujenzi kila kitu, gharama kila kitu kwa wameweka 50% bosi, huwezi kuamini.
I see.
Wamepunguza 50% kabisa. Yaani juu ya wamekuja kivingine kweli kweli. Mambo ya construction ndio yako sio vizuri.
Naam, naam.
Tayari.
Okay. Sasa ngoja nimalizie kazi hii.
Ah, sasa.
Okay. Nice.
Okay.
Ipo vizuri ngoja.
Bosi hapa
Okay. Basi sasa nitaituma.
Sawa.
Nitaimalizia kuituma na yenyewe hii.
Habari ya kazi?
Salama, habari mama?
Nzuri, wazima.
Asisi wa afya kabisa. Karibu.
Samahani, namuulizia mzee James nimempata?
Mzee James amechelewa kidogo. Lakini sio muda mrefu anaweza kafika.
Aya, inawezekana nataka niache barua yake hii.
Atakuta mezani pake hapo mke.
Aya, asanteni.
Ya, naomba barua kwanza kidogo. Leo mzee kachelewa.
Ah, mzee naye kachelewa sasa kwa nini? Au mbona sasa? Mbona sasa tu?
Kwenda jana alipiga sana kazi.
Alafu hii hapa imenisumbua sana, sijui utaichanganyia kidogo.
Sawa. Wala haina shida.
Sawa.
Ni marekebisho machache tu. Nitaifuatilia yote, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hamjambo vijana,
Ah, shikamoo mzee.
Hatujambo, shikamoo.
habari za kazi?
Salama salama.
Salama tu za nyumbani.
Njema.
Naona leo hii umechelewa chelewa kidogo.
Karibu.
Najua mambo ya nyumbani kama mnavyofahamu.
Ah, sawa. Vipi mama, mzima lakini?
Hawajambo.
Sawa sawa.
Oh, samahani.
Sawa.
Alafu kuna barua yako hii hapa.
Oh, asante. Ah, imetokea wapi?
Masijala. Ndio hii ileta hii.
Ah. Ah, nashukuru sana. Oh.
Mheshimiwa, sasa na lile swala nataka unisaidie. Mheshimiwa James. James. Wewe. Sana muda wa kulala ofisini hiyo.
We bosi. Bosi. Mbona hamki jamani? Watu muangalie vizuri. Baba. Bosi. We bosi.
Hebu subiri bwana.
Nyie kulikoni huko nyinyi?
Mheshimiwa.
Mbona hamki?
Amki?
Eh. Mbona yuko?
Ana shida gani? Mheshimiwa James.
Bosi.
Mheshimiwa James.
Mbona kama vile amepoteza fahamu?
We bosi.
Kapoteza fahamu. Mheshimiwa James kazini.
Kapoteza fahamu.
Aisee, ngoja bwana nipigie. Nifike na dereva.
Nimefanya kuwasiliana.
Halo dereva uko wapi? Njoo mara moja hapo ofisini chap chap sasa hivi dakika moja njoo ofisini hapa haraka kabisa.
Leo itakuwa na malaria labda.
Kimbia. Ndiyo kimbia sasa hivi njoo ofisini hapa haraka. Ah sasa.
Hawa itakuwa malaria.
Barua hizo. Ah shit. Hiyo barua itakuwa ni ya kufutwa kazi maana itakuwa mshtuko maana barua hapa ni ya kufutwa kazi.
Jamani.
Hebu mvue viatu chap chap.
Sipata tena tuwae jamani.
Mvue viatu chap chap.
Fanyeni haraka basi.
Hebu mtoe tena hiyo. Fanya haraka. Mtoe tena hiyo. Kwani shangaa shangaa hiyo.
Yahusu kufukuzwa kazi. Mungu.
Tukapiga picha watoto wangu.
Ndio mama, nikipiga picha mimi naenda nazo chuoni.
Ukumbusho. Unaenda nazo chuoni, na marafiki zako, alafu waende wakanijue ndio mimi mamako.
Na watumia rafiki zangu. Ndio. Rafiki yangu ana hamu sana.
Jamani, yule ulisema Diana ndiye rafiki yako eh?
Ndio mama.
Ukampe picha yangu na yeye akawe nayo.
Mama Diana unamfahamu basi?
Kanihadisia akasema ndio rafiki yake mpenzi.
Kweli? Moja tupigie hapa.
Sawa mama.
Aha, watoto wangu.
Uanze mama basi na mdogo wangu hao.
Haya.
Ah, wekeni pozi nzuri.
Mama tunaangalia. Basi mimi hiyo. Wanionage kama gari la baba.
Gari la babako sitaenda kusema.
Ndio, wataliona kwenye picha.
Hili gari la baba. Wataliona nini babako yani kafurahi.
Haya, tupige picha bwana.
Kwa vipi?
Mama weka basi pozi nzuri. Mfundishe mama mapozi basi.
Usimsumbue mama bwana. Mama tupige pozi.
Jamani tubadilishe hata mapozi.
Tuyaweke vipi?
Au mimi acha niwe hapa.
Tuyaweke vipi?
Kakati Rosina.
Haya.
Umeng'aa? Kweli?
Kapendeza.
Hata wewe.
Umependeza kweli yani.
Hata ukienda kuwaonyesha wenzio safi.
Watanikoma. Haya mama, sasa kwenye gari la baba. Sogea hapa mama. Basi nisimamie huku.
Unaniambia sogea kule mwenzako.
Pole mama.
Watoto wangu tupige picha ya kwetu.
Pige picha hapa.
Jamani hata pozi la kuchuchumaa.
Simu yako mama inaita.
Pokea. Inaita. Pokea kwenye sauti kubwa.
Nani tena huyo naye anampigia simu?
Ah, mme wangu huyo, halo.
Ndugu hapa mumeo amepata tatizo kwa tupo naye hapa
Ah! Nini?
Mumeo amepata Tatizo kidogo tuko nayo hapo hospitali ya Itete.
Tikapata nini? Ne.
Kuna kwani kuna nini mama? Twende hospitali, baba ana matatizo.
Ya nini? Baba, matatizo gani?
Ana matatizo baba twende hospitali nani?
Matatizo gani? Matatizo gani? Matatizo gani?
Chukua funguo ya gari hapo na nani?
Kapata ajali mume wangu.
Twende huku mama tukapande gari. Chukua nani na nguo za mama.
Oh. Ah, hili ni tatizo kubwa. Aise, yaani washaleta mwili tayari ushakata roho. Mpaka hapo mwenzetu hatunaye tena. Hapa is a problem. Hey, hello. Naomba niitie ndugu yake James basi aingie mara moja hapa ndani. Ndugu mmoja tu. Yes. Unaweza ukaa. Wewe ndugu yake James?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake ambaye nimemleta hapa, ambaye na maana amepata tatizo tukiwa pale ofisini.
Kwa hiyo wewe ndio uliyemleta peke yake au kuna ndugu zake wapo nje?
Ndugu zake wamefika sio muda mrefu, wapo hapa nje.
Wapo. Nilikuwa naomba niitie ndugu yake kabisa, yani wa James aingie hapa ndani. Nina shida naye.
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Au mamake hata akija mke wake au
Na vivyo ndugu ambaye anaweza akaja nikaongea naye vizuri.
haya, sawa.
Baba, baba yuko wapi?
Okay, stop, stop.
Baba.
No. No.
Baba jamani tumuone.
Hello. Get out. Sorry, samahani. Hello. Nimekwambia nitie. Mteni nje mara moja.
Tuone baba kidogo.
Nitakiwa mtambue mmekuja hospitalini, hapa sio nyumbani wala sio msibani, sawa? Mimi namuomba mtu mmoja nataka niongee naye. Ndugu wa mzee James aingie ndani mara moja.
Ningemuona baba.
Halo, unanielewa?
Subiri kwanza, subiri.
Ndugu yake na James nani hapa kati ya nyinyi? Huyo hapa. Okay, ingie mmoja. Namuomba mndani. Okay. Okay, sorry. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rosina.
Okay. Kwa wewe una undugu na mzee James eh?
Ndiyo, ni baba yangu.
Ah, okay, sawa. Poleni sana.
Asante.
Poleni kwa kumleta mgonjwa. Sasa nimekuita kwa sababu ulishapata mambo ya ndugu yake kabisa James. Kwa bahati mbaya mmemleta mzee James hapa, baba yenu. Nikajaribu kumcheki. Kipimo cha kwanza nikamwangalia blood pressure, then ikaonekana mapigo ya moyo haya sense. Kwa maana hiyo sasa kufikia hapo mpaka nilipompima mzee James mmemleta akiwa tayari ashakata roho.
Daktari, unaongea kweli?
Yaani
Babangu yuko wapi? Baba! Baba! Babangu! Balozina wewe! Baba! Baba! Babangu!
nimekuita hapa ili upate kujua majibu ya mzee wako. Ndio maana nikaita mtu mmoja tu afike mahali hapa. Sasa kwa maana hiyo nilikuwa nakuomba toka nje sawa, uende ukawaambie ndugu zako. Umeelewa? Pole sana. Pole.
Mama!
Kuna nini?
Baba amefanyaje? Baba!
Nini kinaendelea kwa kakaangu? Nini kinaendelea?
Baba amefanyaje?
Nini?
Ongea basi. Baba amekufa.
Baba amekufa?
Hapa sio mahali pa kupiga kelele, hapa ni hospitalini jamani. Hapa ni hospitalini, sio mahali pa kupiga kelele. Umesikia?
Samahani, samahani.
Ndio baba.
Mimi ndio mdogo wake.
Ndio.
Nataka nimuone.
Tunataka tumuone.
Mimi ndio mdogo wake.
Umesikia baba? Hapa sio mahali pa kupiga kelele.
Ndio.
Sasa hivi kelele hapa watu wamelala huko.
Sasa ndio hiyo kama ndio tunataka tumuone.
Ndio, ni kweli watu wamelala huko sasa hivi kelele hizi utamuona baba.
Mimi mdogo wangu. Nataka nimuone bwana. Nataka nimuone.
Utamuona. Dokta. Kuna mdogo wake amekuja anataka kumuona. Ndio. Aingie mtu mmoja jamani.
Mimi hapa, mimi hapa.
Ah, sorry, ndugu zake wako wapi?
Mimi hapa.
Aingie mtu mmoja.
Ndugu zake wako wangapi? Ndugu zake wako wangapi?
Mimi hapa na dadangu huyo hapa.
Mko wawili.
Ndio.
Ah, nilikuwa naomba basi muingie muangalie. Ni mwaruhusu sawa? Sawa. Lakini conditions au masharti ya ndani ni kwamba hamruhusiwi kupiga kelele. Yaani hii ni ofisi sawa, kama ofisi zingine. Kwa hiyo baba nani
Atakuwa mke wake kamuua huyu.
mzee ndio huyo hapa. Mzee James ndio kashakata roho.
Kaka.
Kakaangu ndo alikuwa tegemezi katika familia yetu. Tunaishije kakaangu la kijijini? Hatuna tena chai sisi.
Okay. Haya,
Amemuua mimi kakaangu.
haya.
Kakaangu mimi jamani. Kakaangu mimi jamani.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji ya uzima, taji, taji, taji.
Dadangu, kumbe unajua na hata kuimba. Nitakusaidia dadangu.
Mimi najua, si unajua mimi kanisani wananitegemea.
Yaani
Kaka, mimi nina sauti.
ndio.
Kwanza ngoja nikupokee kakaangu, maana naona ulipo.
Uendelee na kawimbo ila na mimi.
Taji, taji, taji.
Taji. Taji. Taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Weka kwanza ndio tuimbe vizuri. Weka ndani.
Kakaangu leo, yani leo.
Ngoja. Weka ndani kwanza. Taji. Taji. Dada vipi? Ehe, taji.
Taji, taji.
Taji. Sasa mahindi.
Kakaangu, kwanza nina wazo jipya.
Ehe.
Ngoja kwanza ukae.
Haya basi.
Kae kwanza.
Ila nimechoka.
Kaa kwanza hapa. Yaani leo utafurahi.
Kweli?
Pole kaka.
Yaani nimechoka dada.
Pole sana kakaangu. Sasa haya mahindi kaka nimeona jana.
Hey, umaskini huu. Pole.
Jana nimeona tumekula ndizi. Nimeona haya mahindi ni yatwange.
Ndio.
Nibandike kande.
Tena kweli.
Maana sasa hivi hakuna kitu toka kaka yetu alipofariki.
Yaani dada, ndizi zile ulizopika jana, sisi ziko za chumvi tu. Hakuna cha jamani, maisha mengine ni magumu.
Chumvi tu. Namkumbuka kakaangu.
Kaka yetu jamani. Angekuwepo kaka yetu kweli tungekuwa tunapata shida kama hii.
Lakini mimi kakaangu nina wazo jipya.
Kweli. Ila
Nisikilize sasa. Nisikilize.
kaka ilikuwa nguzo yetu.
Umaskini sasa umeisha. Umaskini umeisha, nakwambia kakaangu, umaskini umeisha.
Kweli da.
Sasa mimi kaka nimewaza kitu kimoja.
Ndio.
Unajua yule mwanamke alimuua kaka yetu yule.
Kweli.
Yule alimuua, wewe hujui?
Hapana, hakumuua.
Alimuua kaka.
Jinsi vile walikuwa naelewana kweli.
Yaani kaka yeye ndo hapo tu ninapokosekana, yaani ninapokoseaga wewe.
Sasa ngoja.
Sasa mimi nina wazo. Tuende mjini tukawafukuze.
Dada, kwetu tuwafukuze watu watoto wale na shemeji kweli.
Tunawafukuza.
Jamani, hapana.
Yule mwanamke kwanza kaka, wewe unajua
Hatuwezi tukachukua dhambi, hatuwezi tukachukua dhambi. Ni dhambi hizo kufukuza watoto na mjane.
dhambi gani kaka wewe, mbona una huruma sana wewe?
Ni dhambi, kweli ni dhambi. Hebu nisikize kaka yako. Mimi ndio niliyemfuata kaka marehemu. Wewe ukafuata pangu. Kweli tutamfukuza kweli mtoto na watoto wote wale? Ataenda wapi?
Tunawafukuza. Tatizo kaka, mimi wewe unajidai una huruma. Wewe unajua mjini kuna vitu gani? Sisi tuhangaike tunakula makande, tunakula ndizi kila siku, ugali na chumvi. Hivyo wewe unajua kuna kitu gani? Kila siku anakula wali. Kuna magari, nyumba nzuri, manguruwe yote yale, mikuku, maduka. Tunamwachia nani? Tunamwachia nani nakuuliza? Watoto wenyewe hatujaandisha hata mmoja. Unajuaje kama ule mama alizaa na kaka yetu? Kama aliibia huko, una uhakika? Bora hata nikopo mtoto wa kiume jembe. Unajua jembe limesimamia. Sasa wale si watahonga tu wanaume zao huko. Na yule mwanamke kwa akili zake yule ataoa mwanaume mwingine atajitawala na mali ya kaka yetu. Kwa hiyo unachagua ni tubaki kijijini tunyanyasike na umaskini huu tufe maskini au tuende mjini? Naomba unijibu.
Sasa dada, na mimi sasa kidogo wazo linaweza kwamba liweze kuja kwako.
Mambo ndio kama hayo. Yaani hapa kesho asubuhi unajua huku mtaani gari lipo hili moja, tukichelewa ndo basi hatuendi. Mimi nina kahela kidogo ndani nilihifadhi. Tutatumia nauli kwenda mjini. Najua kule tutapata kila kitu. Magari yapo, nyumba nzuri ipo, kuna maduka, miradi ya kaka. Tumwachie mwanamke. Mimi sikubali.
Na kweli si ila ngoja nikwambie, na mimi sasa ninakuja kwako.
Kesho tuende.
Kuna kipindi fulani tulikaa na kaka akasema, bwana mdogo, mi benki kuna hela nyingi.
Sasa benki sio shida.
Sasa namna ya kuzichukua benki tutashindwa, tutachukuaje sasa
Unaijua namba? Ndo tuende tunawanyang'anya kadi ya benki. Wanataja na namba afu tunatimua.
kama hawajaonyesha ile namba ile?
Lazima kwangu mimi kakaangu mimi si unanielewa?
Hiyo
Mimi sina, mimi nakula mihogo, wenyewe wanakula mayai. Mimi mtu akikataa mimi
ni ngumi tu.
mpaka watatoa kadi, nini namba ya kadi.
Sawa sawa. Sasa dada, ngoja nikwambie.
Kwa tumekubaliana.
Kwa sababu tumeshakubaliana, ngoja tunaenda.
Kesho tunaenda.
Sasa sikiliza, sasa kesho dada tunaenda ili tuweze mara nyingine gari inaweza ikakwama njiani.
Aha.
Kweli ulichowaza cha kande ni nzuri kwa sababu kande tunapika ile iliyo kavu kavu kidogo, isiwe na maji maji.
Tunabeba nyingine. Tunabeba ya kula njiani.
Ya kula njiani. Sasa ngoja nikusaidie hata kutwanga.
Nisaidie kaka. Kweli.
Ngoja nikusaidie.
Nisaidie.
Ah, kachukua maji kwanza.
Ah, ngoja basi niweke hii nichukue maji.
Kachukua maji.
Endelea kutwanga.
Okay. Ah, malizia tu, mimi nitatwanga tu.
Usijue kanitwanga nikashindwa kwenda mjini.
Ah, hapana, wewe malizia dada.
He he.
Wewe angalia, sisi nimesimamisha hivi.
Maana hapa usijue kanitwanga maana nikashindwa kwenda kesho.
Ah, hapana. Ah.
Basi ngoja nilete maji kaka.
Lete lete lete. Lete mara moja.
Twanga haraka haraka.
Ah, mahindi yanaondoka huku.
Taratibu.
Lete lete lete.
Tunaweka tumaji kidogo.
Sawa.
Kaka, taratibu.
Ah, hata hivi mbona twanga taratibu mama?
We, nitashindwa kwenda mjini.
Ah, utaenda tu. Mungu atatusaidia na tutaenda kuondoa wote wale.
Twanga haraka. Twanga haraka haraka.
Haya.
Hapo sawa. Tupike yani kesho kaka, yani nitakuwa mbogo. Unajua mbogo? Nitakuwa mbogo.
We.
Ha, nitakuwa mbogo.
Ah, na mimi sasa hivi huruma imetoka sasa.
We nitakuwa eti potee hivi.
Kwa mali tu ya kaka yetu yule. Ah, hamna.
Haiwezekani kwanza mwanamke mchawi yule.
Ah, watu kapa. Sasa kachukua kingine.
Ah, tunatwanga wote hivi hivi.
Hiki. Haya.
Hivi dada, mimi nitarudi chuo kweli? Na hivi nilikuwa namtegemea baba.
Utarudi tu mdogo wangu, usihofu, usiwe na shaka. Umesikia?
Sasa dada, nitarudi na nini?
Mdogo wangu, si unakumbuka ile hela yenye nilikwambiaga baba kanipa ya mtaji?
Ndio.
Itakusaidia mdogo wangu.
Wala msio na wasiwasi watoto wangu. Baba yenu aliniachia kadi ya benki, hamna hata wasiwasi. Wa chuo utaenda, wa kibanda utaendesha shughuli zako mpaka Mungu atakapowajalia. Kila mtu atapata ajira yake, msio na wasiwasi. Mungu yupo. Mzidi kumuomba Mungu na mimi nazidi kumuomba Mungu. Na Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi baba yenu.
Amina mama.
Mzidi kumuombea, nami nazidi kumuombea. Mungu atubariki sana kwa sisi sote.
Haya mama, asante. Mpaka hapa dada, nina uhakika wa kurudi chuoni tena.
Utasoma mdogo wangu, tutapambana. Mimi nitaenda kufanya biashara hiyo ya kibanda, Mungu endapo akitusaidia kama mama alivyosema. Si umemsikia? Tutakupambania mdogo wangu.
Ndio, hata wewe ajira ipate haraka.
Usiwe unahuzunika. Ukienda shule mdogo wangu usihuzunike wala usiwaze chochote kile, usome mdogo wangu. Si unaona baba ndio hivyo ameshatutoka.
Kama tulivyokubaliana, tunachukua kila kitu.
Ndio. Sasa
Hamna mtu kumuonea huruma, maana kakaangu una huruma wewe.
leo nitakuwa mwingine.
Maana kakaangu mimi nakufahamu.
Ah ah. Hakuna cha huruma.
Wasije katusikia. Tunachukua kila kitu afu tunawafukuza.
Yaani anarudi.
Yaani hawaondoki hata na kipande cha kanga wala ndala wala kila kitu.
Hata ingekuwa TV, hata kanda mbili hizi mimi sitaingia huko.
Tunasiacha.
Tunaziacha hapa.
Mama kafunga mlango anagonga huko.
Karibuni.
Asante, tumekaribia.
Shangazi.
Oh.
Wow, shangazi.
Wow.
Wow, shangazi.
Wow. Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri shangazi. Za nyumbani.
Ah, ise nzuri, tunamshukuru Mungu.
Salama.
Ametusafirisha salama tumefika.
Pole.
Asante. Vipi wifi, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, sijui za nyumbani.
Aise, sisi huko kwema kabisa.
Ndiyo.
Kwema, tuna afya kabisa. Na kakangu hapa, tuko tu vizuri.
Haya shemeji, habari za huko?
Tuko vizuri.
Salama shemeji, habari za hapo?
Za hapa nzuri.
Naendelea na watoto.
Tunaendelea vizuri ila watoto wanataka waende chuo.
Chuo? Chuo cha nini?
Chuo alikokuwa chuo mtoto na huyu bado yuko kwenye kibanda bado hajapata nani ajira.
Eh?
Chuo cha mtoto si alikuwa chuoni?
Ah, sawa.
Anataka aende chuo huyu mtoto.
Kumbe huyu anasoma.
Ndiyo shangazi.
Anasoma
Kona huyu.
Mi bado nipo nyumbani shangazi.
Ajira si bado hazijatoka. Huyu ndio anaenda chuo. Agi, leta chakula mama wale wageni.
Unadhania wifi upate shida? Unadhania upate shida kuagiza chakula? Hapana, sisi hapa hatujaja kula. Hatujaja kunywa. Tumekuja na swala hili.
La nini tena?
Sisi hapa wifi. Sijui yaani tena naomba unisikilize kwa makini. Kwa sababu tulivyotoka kijijini mpaka kuja hapa mjini hatujaja bure bure. Hii ni nyumba ya kaka yetu marehemu. Naona kaka yetu aliwajengea nyumba nzuri kabisa. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Tumekuja hapa na kakaangu. Simama kakaangu akuone kabisa. Sisi hapa tumekuja kuambia kwamba muondoke wewe pamoja na hao watoto wako wawili. Hatuwahitaji katika hii nyumba. Hii ni mali yetu.
Shida nini? Shida nini? Tuondoke tena, tuondoke
Shangazi.
Usiniguse usije ukanitilia nuksi.
twende wapi?
Sina anti kama wewe. Umenielewa? Kakaangu mimi haiwezekani azae watoto nisilalishe hata ukucha wa mguuni, hata jicho. Mimi sio shangazi yako, nishakwambia ukome kuniita hilo jina.
Shangazi.
Shangazi iliisha pale tu marehemu kakaangu alipofariki. Umenielewa? Mimi siwatambui.
Sasa mimi ndiyo mwongeaji wa mwisho.
Ndio.
Hapa mlipo hatuwataki, nendeni nyumbani kwenu mlikotoka.
Ba mdogo, si tutaenda wapi ba mdogo?
Au usinishike mikono bana, hebu sogea huko.
Sisi ni watoto wadogo.
Sogea huko. Mimi sijui alikowazalia mama yenu, sijajua kaka yangu alizaa na mama yenu.
Tulikuwa watoto wa baba, ba mdogo.
Wapi toka, hatuwajui. Sisi hatuna sura kama za kwenu hizo.
We watatutilia nuksi.
Hebu ondokeni.
Waondoke.
Amuka.
Ba
Hawa,
Yaani cha msingi tu
mdogo,
hebu ondokeni.
waondoke.
tusaidie ba mdogo, hatuna sehemu ya kwenda.
Yaani bana toka, toka.
Shauri ya kutokuzaa mtoto wa kiume ndio
Ba mdogo,
Toka hapa, toka.
nakuja humu
Hebu
shangazi, shangazi ongea na
ndani.
toka, toka.
ba mdogo, shangazi.
Mimi sio shangazi. Kaka subiri kwanza wasiondoke.
Ndio.
Subiri kwanza.
Ndio shangazi.
Waondoke bana.
Kaka ina maana.
Ba mdogo anasema shangazi tubaki, eti tubaki.
Shida yangu kwa vile sikuzaa watoto wa
Haya.
Ba mdogo
kiume,
Ina
shangazi anasema
Nakusikia wewe.
maana.
Sitaki
sikuzaa mtoto wa kiume ndio
tusubiri.
kuwasikia nyie.
na
Kaeni kwanza, kaeni, kaa. Wewe kaa hapa. Kakangu naomba ukae tu.
Mimi nitasimama.
Haya. Leta hiyo pochi.
hii pochi ya kwangu nitakupaje wewe pochi?
Lete pochi. Tunatoa utoi.
Hii pochi sikupi.
Nakwambia pochi unatoa utoi.
Sasa watoto wataendea nini shuleni?
Aha.
We.
We
Hii ndio ya shule.
Chukua, chukua.
nitawakunguta. Aya, lete, lete.
Huko kuna kadi ya watoto shuleni.
Leta.
Yaani unakatalia. Ona, ona. Ha, na kadi ya benki kabisa.
Sawa, sawa.
Shika hii kadi. Hem, tuone hizi hela.
Ngoja niweke kwenye mfuko bwana.
Ona hizi hela hizi.
Shangazi hizi hela zinatusaidia kula.
We, zinawasaidia nini? Zinawasaidia. Yaani mnajita, yaani wewe umemuua kakangu kisa hizi hela. Kisa nyumba hii nzuri ndo unamuua kakangu wewe. Yaani mwanamke mchai wewe. Yaani anamuua kaka yetu kwa sababu ya mali.
Ngoja, ngoja. Ni kweli kabisa, kweli nitunza.
Jamani, vyote hivi mmenionea kwa vile sina watoto wa kiume.
Lete, lete mshike huko.
Ningekuwa na watoto wa kiume
Ungezaa mtoto wa kiume
We.
Simu yangu
munge nani?
ingekusaidia.
hiyo
Simu imefanyaje?
Kweli.
Simu imefanyaje?
Wa kiume ndio nini?
inanisaidia chuoni.
Mtoto wa kiume angekuwa
Shangazi.
Kaka, haya.
kweli si mungechukua vitu vyangu.
Taja namba ya kadi, taja namba ya siri ya
Taja namba ya kadi kwanza.
Sijui mimi siri ya kadi ya benki.
kadi ya benki. Aha, kaka huyu ananichezea. Haya, taja namba ya siri ya kadi ya benki faster.
Mimi sijui hiyo kadi.
Unataja utaja? Nakwambia unataja utaja. Wewe mwanamke unataja?
Toka.
Sifuri, sifuri.
Ah, taja wewe, taja. Taja.
Shangazi.
Taja.
Taja mara moja.
Taja.
2,000.
Nyingine?
Taja. Elfu ngapi?
2,000.
2,000. Una uhakika?
Jamani.
Una uhakika?
5 mwisho.
Shemeji. Mimi sikujui sasa hivi.
2005. Sasa kaka, tulichokuwa tunataka tumeshakipata.
Sasa jamani, hao watoto sijui nitafanyaje
Nimeshaipata. Ngoja
Lete, unaenda nayo wapi?
mimi.
nitunze begi hapa.
Wapi? Wapi? Haya, nje sasa.
Wapi begi hapa?
Jamani, vyote mnachukua
Toka.
Nje, nje.
kweli?
Tokeni.
Msichukua hata kimoja.
Nje, toka nje.
Nje, tokeni.
Toka nje.
Tokeni nje. Nje, tokeni.
Nje.
Haya, nje, nje.
Nje.
Jamani, jamani.
Toka.
Tokeni, tokeni.
Hao watoto wangu
Nje.
Toka nje, nje.
jamani.
Nje.
Kwenda.
Toka. Toka.
Kwendeni.
Toka.
Muondoke.
Nendeni hapa, nendeni. Oh, shemeji.
Tenda wapi na watoto jamani?
Wala mimi sikutaki hapa.
Hebu
Ondoka, nenda, nenda na vitoto vyako hivyo.
Tusaidieni, tenda wapi na watoto?
sikiliza kaka. Angekuwa na mtoto wa kiume hata mmoja, tungemruhusu akae katika hii nyumba.
Hatungerudi.
Lakini kwa vile watoto wa kike, tena hatujalamisha hata kidogo, waende wakauze baa huko.
Na hatujui aliokota wapi hao watoto.
Na kama yani kama hamuamini begi lile pale.
Na hatujui watoto hapo aliokota wapi. Ondoka. Nyanyuka nyie.
Shangazi na sisi tuna
Toka.
Ndio mjue kama na sisi tunaingia humu ndani.
haki.
Mna haki ya nini? Mna haki?
Tuna haki na sisi.
Watoto wa kike wana haki gani katika nchi?
Toka, toka.
Watoto wa kike wana haki gani?
Inuka wewe, inuka.
Kwenda.
Inuka, inuka.
Kwendeni.
Toka.
Watoto endeni, Mungu
Toka.
Kwenda.
anajua.
Wanataka tuchanganye.
Ni kweli kabisa.
Sasa kaka, hapa ni muda wa kujitawala.
Tawala. Nyumba hii ni ya kwetu sisi.
Ni ya kwetu.
We, kipo hiki. Tumekisahau.
Wewe. Haya, wewe na wewe.
Wewe toka, toka huko.
Toka kwenu. Kwenu ukalime.
Ngoja nikakichukue.
Mimi nakaa hamna.
Shangazi tuchukue begi.
Uchukue begi ya nini? Hamna.
Ati ujaje na begi langu. Ujaje na begi.
Begi la wapi? Begi la wapi? Toka, toka, toka.
Kwenda.
Kwenda huko. Kaza mbili zenu. Toka. Kwenda. Mnatusumbua tu hapa.
Tuache nyumba yote hii.
Yule mwanamke mchawi amemuua kaka, yeye atawayo.
Yaani unajua
Ona kaka, ona.
yule shemeji yule amemuua kaka.
Amemuua, yule amemuua, mimi nina uhakika.
Ngoja tutamchekeshea.
Umeona? Lakini tulivyomtimua,
Mara nyingine anaweza akapiga chenga akaanza kutuloga na sisi. Unaona huyu?
hawezi kutoroka ile dawa aliyopaka baba enzi za uhai wake. Sisi hatuloge.
Hazijapungua makali kweli siku hizi.
Ai, baba alikuwa jembe.
Na alikuwa jembe kabisa.
Ha?
Hata mimi mwenyewe amenilandisha, wewe unanionaje?
Sasa ndio hivyo. Sasa kaka.
Wewe tukusanye. Kwanza tukaangalie na kule chumbani kuna nini.
Chumbani kama kuna hela nini nguo. Sasa kakaangu kabadilisha. Si unaona? Mwenye matenge haya.
Sijajua kama kuna nguo.
Matenge twende tukaangalie.
Twende.
Mimi nikikuta wifi najua ni mwenyewe nguo zake hazitoki. Wale watoto wale. Najua kuna nguo nzuri.
Nzuri. Hata kakaangu sisi alikuwa anavaa.
Alikuwa anavaa suti, wewe tena ukivaa suti kama utapendeza wewe. Ngoja tuende huko.
Twende. Katembea vizuri na wewe.
Hivi viatu. Wewe hao watoto majini walikuwa na
Wewe tembea vizuri.
weka kwa viatu virefu.
Twende, twende. Twende.
Sasa hapa kaka viatu. Wewe mimi nivue.
Usivue.
Miguu ndio.
Nimeviona viatu kule na mimi ningevaa.
Vikwa.
Viko kule.
Wewe hivi mimi navua.
Usivue wewe.
Wewe.
Utapata aibu. Njaa. Ulitaka tu.
Tule.
Kweli bwana.
Mimi navua.
Bila chakula. Usivue bwana. Ngoja nikukalishe, ngoja nikukalishe.
Ah. We.
Kaa tu hapa. Yule. Lakini nguo hizi nilizovaa za kaka hizi sitachafua. Yaani afadhali zichafuka zo kaka hii. Wewe ni unapokuwa nyingi. Aha. Wewe.
Mimi si kijiko.
Sasa mimi nitanipakulia wapi?
Tunakula wote.
Na watoto kama sikuzaa
Mama usiongee hivyo.
Kuto kuzaa mtoto wa kiume imekuwa shida kwangu. Hao watoto wangu nitawapeleka wapi?
Mama.
Wametufukuza kinyama na watoto, wamenifukuza na watoto, niwapeleke wapi mimi?
Mama usiongee hivyo mama. Tutaishi tu popote pale. Hapo tu mama tutakaa. Mama, jikaze kama ulivyojikaza kwa baba.
Hata mimi nimechoka.
Mdogo wangu jikaze, mdogo wangu.
Mama tembea. Mama tembea na mimi nimechoka.
Mama, inuka basi.
Mama tembea. Tembea bwana.
Mama jikaze ukanywe maji hapo.
Mama anatembea, mimi nimechoka jamani.
Mama,
Mama tembea mama.
mdogo wangu mwinue tuone mama kidogo tukae naye hapo.
Mama njoo tupumzike kwenye kivuli hicho.
Nimechoka,
Mama na mimi nimechoka pia.
jitahidi kuomba kwa Mungu.
Njoo tupumzike hapa.
Nimechoka, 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 nimechoka.
Mama jikaze.
Ngoja niwaambie,
Mama, kaa vizuri mama. Mama kaa, ukae
Kaa hivi mama.
ngoja niwaambie, ngoja niwaambie,
vizuri mama. Kaa vizuri mama. Takuwa na mwache alale basi.
Kaa hivi basi mama. Mama.
ngoja niwaambie, watoto wangu mpendane.
Mwache alale. Mama,
Ndio.
wewe ukiwa wapi mama?
We mkubwa umpende mdogo, we mdogo mpende mkubwa, mheshimiane mpate kuishi duniani.
Ndio mama. Ndio, ndio.
Dunia ndio hii, mmemwona baba yenu alivyoondoka, mmeona shangazi yenu alivyotufukuza pale ndani.
Ndio mama.
Hatukuchukua kitu chochote, Bali nitazidi kuwaombea mpaka huko niendako.
Ndio
Mungu wasaidie watoto wangu.
Unakwenda wapi
mama, sasa unaenda wapi?
Mungu wapendane.
Mama.
mama? Mama, hivi atakuwa amezimia au
Maana alikuwa analalamika kuwa amechoka.
kulala gani huko? Sasa kulala gani huko? Tumekaa hapa, giza litatukuta hapa. Dada, mwamshe tu amke twende.
Ngoja tuombe msaada.
Sasa wapi?
Ha.
Baba huyo hapa.
Afadhali baba huyo amekuja.
Baba bora umekuja.
Shikamoo baba.
Ha.
Baba, tunaomba utusaidie mama. Mama amezidiwa kidogo.
Subiri, subiri, subiri. Imekuwaje?
Itakuwa amezimia mama.
Sasa kuzimia, sasa simu niambie vizuri, kuzimia tu hapa njiani watoto wadogo nyinyi. Mmetoka nao wapi?
Baba, tunaomba tusaidie baba.
Subiri kwanza, mmetoka nao wapi mpaka amezimia hapa njiani wao watoto wadogo namna hii?
Baba, baba ni historia ndefu.
Hebu, manake hali hii bwana.
Tusaidie.
Tutakuelekeza tukifika kwako.
Ndio kuwasaidia mimi na mimi mshtuko. Manake huku ni polini huku. Mpaka mmepita mpitaje mpaka mmefika hapa ni polini, nyinyi watoto ni wadogo na
Ndiyo baba.
Baba,
huyo amezimia amesema tumetoka ni historia ndefu. Historia imekuwaje historia?
baba,
Tutakuhadisia tukifika kwako baba, tunaomba hata pa kulala hatuna sisi.
Mapema sana. Huyo mama mimi ni sio serikali ikanibeba bure hapa.
baba tusaidie baba.
Maana siwezi sijui chanzo ni nini mpaka mama amezimia hapa.
Tuangalizie basi mama, sijui amezimia.
Baba, tumepata manyanyaso mengi sana, tusaidie.
Amezimia amefanyaje? Hebu kwanza nisio nikaongea maneno mengi, ngoja nimcheki cheki hapa. Hebu.
Mama
Ngoja.
amezimia je?
Tumpe maji.
Ngoja. Hatari.
Nini tena baba?
Ngoja. Hey.
Nini?
Mawasiliano tafuta si yakuti bado mawasiliano si yakuti.
Mawasiliano ya nini?
Mawasiliano hayapo.
Amefanyaje?
Hayapo. Huyu mama hapo hayapo. Ya mlivyofanya hapa sitafanya nini hata kuwasaidia jamani hapa.
Baba, twende basi tusaidie baba.
Baba, basi tunaomba tusaidie.
Mnasikia? Ngoja.
Baba,
Swala hili ni mapema, ni mshtuko na mimi nimelikuta hapa, sikutegemea na naenda safari zangu kule, nimetoka huko naenda kule, na hapa hapana barabara. Kwamba tungefanya hata gari liwasafirishe haiwezekani.
baba utambeba tu baba, tenda wema.
Mniambie kumbeba mimi huyu bonge huyu, kumbeba mimi haiwezekani. Ni bonge mzito, nitambeba nifike wapi kwa kuwezekani?
Baba ni mwepesi tu baba, ni mwepesi.
No.
Baba tusaidie baba, sisi ni wageni huku baba.
Yaani wanangu hapa kwa msaada wangu mimi haiwezekani. Huyu haiwezekani, kama nasa nikawasaidia sinifanyeje, haiwezekani. Mzito, ni bonge la ufa kweli, ni bonge mwisho. Hapa cha kuwasaidia nipeleke.
Usiseme hivyo.
Sikiliza, cha kuwasaidia hapa ni ngumu kwa sababu hii njia sio barabara kwanza.
Usiseme hivyo.
Sio barabara kwamba ingewezekana nilete mkokoteni au nilete gari ya kumbeba. Kumbeba mimi siwezi, ni bonge huyu wewe mwanangu, mbona nimpeleka mbali?
Amna.
Ni bonge huyu mama, nitambeba mpaka nitaanguka njiani.
Usiseme hivyo baba.
Hebu mimi kwa msaada nirudi tu nyumbani, nitakwenda kuwasogezea taarifa kule kwenye nani, kwenye vijiji kule, ili watu waje watu wawasaidie msaada hapa. Mnasikia? Mimi la kwangu kwa msaada nimeishia hapa.
Baba, kuwa na huruma baba, kama huruma ulipokuja nayo mpaka hapa baba, tusaidie.
Huruma ninayo. Huruma ya kwanza ni kwamba nitapeleka ripoti kijijini, lakini sio kumbeba huyu. Mimi hapa huruma ya kwanza ndio hiyo ambayo nimeshawasaidia, nimeshampima tayari, nimesha aga dunia. Manake huyo mtu tena haiwezekani. Mimi ngoja mniruhusu tu niwahi nyumbani, nifike nyumbani.
Baba. Mama.
Mama ulituacha tukiwa watoto wadogo na wewe unatuacha mama.
Mama amka basi.
Mama, nimeamini kweli watoto wa kike hatuthaminiwi. Kumbe mimi kuzaliwa mtoto wa kike ni laana. Laiti ningelikuwa wa kiume asingenifika haya. Mungu tusaidie. Mungu tulee wewe. Hatujui pa kwenda sisi. Mungu. Mama. Mama.
Mama